Na mtazamaji wa Vision Media TZ Online TV, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, jamii na mafundisho kadha wa kadha. Leo tupo kanisa la Elim Pentecost mjini Babati na tupo na askofu mkuu wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania, Askofu Peter Konki. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Kama unavyofahamu, tunaelekea katika kipindi cha sikukuu ya Pasaka. Karibu sana askofu, tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na sikukuu hii.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kukukaribisheni ninyi watazamaji, wafuatiliaji wa kipindi cha Neno la Mungu. Wewe uliye unayesikiliza Neno la Mungu, niseme umechagua fungu lililo jema kuliko vitu vingi katika simu yako. Simu yako imebeba vitu vingi sana. Simu yako imebeba mambo ya aibu, wakati mwingine tunahangaika zaidi na hivyo kuliko hayo yaliyo mema. Mimi nataka nizungumzie hayo yaliyo mema na ya maana, nabeba maana muhimu kwenye maisha yetu na kwa jamii yetu na kwa vizazi vyetu vyote. Sikukuu ya Pasaka, ninapotaka kuzungumza kwa habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Sikukuu ya Pasaka kwanza, asili yake ni sikukuu ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Sasa labda niseme hivi, wana wa Israeli, unaposema wana wa Israeli, Waebrania ni watoto wa Ibrahim kupitia mwanaye Isaka ambaye ndio mwana wake wa ahadi. Mungu alifanya agano na Ibrahimu baada ya tohara. Kabla ya tohara alizaliwa Ishmael, na Mungu hakushughulika na Ishmael. Mungu alikuwa na mwana wa agano, akamwambia nitafanya agano na wewe utairiwe. Akiwa na miaka 95 Ibrahimu alitairiwa, na ndipo baadaye akamzaa Isaka. Isaka ni mwana wa ahadi kwa maana ya kwamba amezaliwa baada ya tohara, na tohara inaonyesha usafi, na kwa hiyo Isaka ndio mwana halisi wa Ibrahim kwa sababu ni mwana wa ahadi. Isaka akamzaa Yakobo. Ibrahimu alifariki wakati Yakobo ana miaka 15, na kutoka pale Yakobo akazaa wale 12. Hao 12 wakazaliana kama wako kwenye 67 hivi, wakamfuata ndugu yao alikuwa tayari na wengine watatu, walikuwa kama watatu, Yusufu na watoto wake wawili wa kiume walikuwa tayari wako Misri, na unajua walishamuuza. Kwa hivyo walimfuata kule, walikuwa kama nafsi 70 kama Biblia inavyosema. Hao watu walikaa katika nchi ya Misri kwa miaka 430. Miaka kama 300 wana wa Israeli hawakuwa, miaka 300 na kitu walikuwa na shwari kuu, hapakuwa na shida. Yusufu amekwisha kufa na yule Farao aliyekuwa anamjua Yusufu amekwisha kufa. Na unajua tayari wakati Yakobo alipofariki alisafirishwa, walitia dawa kaomboleza siku 40, wakapeleka mwili wake. Baadaye Yusufu aliwaambia, Mungu akiwakumbuka siku mtakaporudi huko, msiache mwili wangu hapa. Basi wamekaa. Lakini wakati Musa amezaliwa, utumwa ndio umeanza una siku chache. Baadaye ule utumwa ukaendelea ukaendelea. Musa alipofikisha miaka 40 alianzisha harakati ya kuwakomboa ndugu zake. Hiyo haikuchukua miezi mingi. Akatolewa pale kwa sababu walitaka kumua. Farao alitaka kumua, akakimbilia Midiani. Akaa Midiani miaka 40. Akarudi kutoka Midiani akiwa na miaka 80 sasa jumla. 40 Midiani, 40 hapa, mkijumlisha na vile vichache kama 80 kitu ama 90. Hiyo ni miaka ya utumwa. Sasa Mungu amewaleta, anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nataka niwatoe waende katika nchi yao ya ahadi, maana utumwa ulikuwa mzito na wameteswa, wameumizwa sana. Sasa wakati anawatoa, Mungu amepitisha mapigo mingi juu ya Wamisri, lakini hawakusikia. Kuna pigo la chawa, kuna pigo la vyura, kuna pigo la maji kwa damu na kadhalika. Lakini pigo la 10 lilikuwa pigo la mwisho, na Mungu anasema usiku wa leo nataka mchinje Pasaka. Pasaka, maana ya neno Pasaka ni neno la Kiebrania la asili linalosema Pasava, lakini neno la Kiingereza linasema Passover, likiwa na maana ile ile ya Pasava, kwa maana ya kwamba malaika wa Bwana katika usiku ule, kila nyumba iliyochinja Pasaka, malaika wa Bwana wata Passover, watapita kwa juu. Kwa hivyo akawaambia sasa, ninyi mtachinja mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa wa mwaka moja. Mwanakondoo wa mwaka moja hajapanda kondoo. Wa mwaka moja hana hila, lakini ambaye hajakatwa sikio, hajavunjika, hana hila, hana alama yoyote ambayo ni ya kilema katika mwili wake. Ndio agizo, ndio agizo. Sasa kila familia itachinja. Structure ya ile Pasaka ni kwamba kama ninyi mko wengi, mnaweza kumla yule mwanakondoo usiku ule mlichinja, mnamtumia kwa familia. Kama mko wachache, mlishare nyama, mnashare na damu.
Kilichokuwa cha muhimu sana sio kuliwa, ingawa ilikuwa ni lazima aliwe usiku ule bila kuvunjwa mfupa. Alikuwa anaokwa pamoja na mboga chungu, wamevaa viatu, wamefunga nguo tayari kwa mwondoko. Muhimu sasa ni ile damu. Ile damu ilikuwa inapakwa kwenye miimo ya nyumba, kisingiti cha juu cha mlangoni pale, na miimo miwili upande huu na upande ule. Malaika wa Bwana usiku ule walipita katika nchi yote ya Misri. Najua malaika wa Mungu ni wengi. Walipita katika nchi yote ya Misri, kila nyumba yenye damu ambayo ndio nyumba ya Mwebrania, malaika wa Bwana alipita kwa juu. Na kila nyumba isiyo na damu, mzaliwa wa kwanza alikufa wa mwanadamu na wa kila mnyama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kulikuwa na ufundo wa mauti katika kila nyumba ya Misri, hata nyumbani kwa Farao. Kulikuwa na maozaoza. Farao akaogopa sana, maana ameshasumbuana muda hapo na Musa, muda mrefu hapo, miezi kadhaa akidai kuondoka. Sasa siku hiyo hakuwa na maswali, kwa sababu hofu ya kwamba leo kafa mzaliwa wa kwanza wa Farao na wa majeshi na wengine wote, ni hofu ni kwamba labda pengine nikitokea usiku wa leo akafa hata kiongozi wa juu zaidi. Kwa hiyo wakawaacha, wakawaondoa kwa haraka, ondokeni. Ilikuwa tamu. Wakati wanaondoka, Mungu akawaambia usiondoke, takeni chochote, maana nimewapa hofu. Wana wa Israeli wakageuza, wakawaambia wa Misri, tupeni unga, tupeni fedha, tupeni dhahabu, tupeni nguo. Wakatoka kama mafogo, wakachota utajiri wote wa Misri, wakaondoka, wakafunga juu ya punda zao na juu ya ngamia zao, wakaondoka kutoka katika nchi ya Misri, wakasafiri, wakarudi. Mungu akawavusha bahari ya Shamu kuelekea katika nchi ya Kanaani. Hivyo ndivyo Pasaka ya Israeli ilivyoanza. Pasaka hiyo ya Wayahudi, Pasaka hiyo ya Waebrania iliendelea kuwa Pasaka ya daima, lakini kwa Wayahudi tu. Kwa Wayahudi tu. Hiyo haikuwa Pasaka ya mataifa, hiyo ni Pasaka ya Wayahudi. Mataifa inamhusu nini kwenye Pasaka ile ya kwanza? Kwenye Pasaka ya kwanza ya Kiebrania, Myahudi hahusiki, mataifa hahusiki. Mataifa yanahusika nini? Kwa sababu Wayahudi ndio wenye sikukuu, ni kumbukumbu ya uhuru wao kutoka katika nchi ya Misri. Myahudi hakuwa na kitu, nani mataifa hakuwa na kitu. Pasaka ya mataifa ni hii ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, akalelewa katika Galilaya yote ile. Hasa sehemu kubwa ya makazi yake ni Galilaya, na ndio maana wanafunzi wake wengi wale ni wavuvi wa Galilaya pale ambao amekuwa nao. Yesu ameanza kazi akiwa na miaka 30 ya kuhubiri Injili. Amehubiri na ujumbe, akaanza na ujumbe unaosema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Akafanya kwa miaka 3 tu. Baada ya miaka 3 kukamilika, Yesu Kristo ameshiriki, tafadhali, ameshiriki Pasaka tangu akiwa mtoto mdogo alipelekwa, miaka 12 alipelekwa, mara nyingine alipelekwa, alipofikisha miaka 30 alienda peke yake Pasaka mbili, Pasaka inafikiri ya tatu ndio hii ya mwisho sasa, ambayo yeye alihudhuria na ndio ambayo yeye aliandaa, aliwaambia wanafunzi wake waandae. Naomba nisome andiko ambalo litatuongoza vizuri. Some andiko ambalo litatuongoza vizuri. Injili ya Marko mlango ule wa 14, Marko 14, neno la Mungu linasema mstari wa 12, mstari wa 12 anasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake, hapo maana yake majira ilipofika, sherehe ya Pasaka ilipofika, watu wanachinja, Yesu naye anafanya chafuatayo. Wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukuandalie ile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni? Ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Naye mwenyewe alipoonyesha, naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandaliwa tayari, tuandalieni. Amen. Hao wanafunzi wakamwambia, tutakula wapi Pasaka? Yesu akawaambia, nendeni mjini. Mkifika mtakutana na mtu mmoja amebeba mtungi wa maji, mfuateni. Mtafukuta kwenye nyumba moja kubwa ina ghorofa kwa juu. Kwa hiyo yule mwenye nyumba atupatie chumba katika vyumba vile maalum vya wageni wa heshima, patieni chumba. Wakaenda wakapewa chumba. Maneno ya msingi sana wakati Yesu anakula hii Pasaka pamoja na wanafunzi wake, maandiko yanasema Yesu akachukua mkate wa ngano uliotengenezwa ngano Lakini haukutumia amira. Uelewe, mikate hii, sikukuu hii katika ile kawaida haikutumia amira. Hata ulipokuwa kule Misri haukutumia amira, kwa sababu kulikuwa na sababu nyingi za kitheolojia. Mojawapo ni kwamba ni sherehe ya kuondoka ya haraka. Sababu ya pili, amira ni chachu ambayo inaleta aina fulani ya sumu au inalenga kama mafundisho potofu, inatoa tafsiri kama hiyo. Lakini pia Kristo hana chachu ndani yake, hana hila ndani yake. Kwa hivyo Yesu akachukua ule mkate usiochachwa, usio na hamira, akasema huu ni mwili wangu, uvunja. Akasema huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Akachukua kikombe vivyo hivyo, akakitoa, akasema ni damu yangu ya agano, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baadaye Yesu alipomaliza ile sherehe siku hiyo ya Alhamisi jioni, Yesu akaenda mlimani kwenye maombi, ambako aliomba usiku kucha Gethsemane. Hapo ndipo Yuda alikuwa anajua sasa Yesu anatafutwa, kwa sababu Yesu ameleta maudhi mengi kwa Wayahudi kwa kuwakosoa na kwa kuonyesha madhaifu yao mengi, na kwa namna ambavyo walikuwa wahubiri wasio na kitu. Aliwahi kuwaambia katika Injili ya Mathayo 23:3, aliwaambia wasikilizeni sana Mafarisayo, wasikilizeni, fuateni mafundisho yao, lakini msiishi kwa tabia zao, maana tabia yao ilikuwa kinyume cha mafundisho yao, walikuwa wanafiki. Na aliwakosoa, lakini pia alibeba wanafunzi wengi. Yesu alikuwa na wafuasi wengi, alikuwa anaponya wagonjwa, alikuwa anahurumia maskini, alikuwa amefufua wafu. Akavuta kundi kubwa, akaacha mashaka na hofu kwa ufalme wa Herode pamoja na serikali ya Kirumi. Bwana asifiwe.